Swali nikuulize mwanaume uliokuweko hapa, mke wako akikosea, nani anaanzisha mjadala nyumbani? Mungu alipomuona mwanadamu amekosea, Mungu alimfata, hakusubiri afatwe. Alafu ngoja niwaambieni tabia nyingine ya wakina mama. Mwanamke akikasirika ana jambo lake moyoni, hawezi kukuanza kukwambia, utamuona anafanya kazi ambazo sio kazi. Wanaume, nisikilizeni wanaume, tuache ubaba ubaba wa kijinga. Yaani usitegemee heti mimi ndio kichwa namwakilisha Kristo ndani ya familia, alafu mke wangu kanikosea eti ninanuna. Una akili wewe kweli timamu? Ehe, ukinuna unasolve vipi tatizo lililotokea? Kama Mungu alikosewa lakini hakunyamaza, yeye tena akaja. Na angalia Mungu alivyokinywea, kaja alafu anamuuliza kabisa, we Adamu, we uko wapi? Adamu ajibu kosa. Anamwambia hivi, sina nguo leo, nimeshangaa sina nguo, nimejificha. Lakini Mungu alidili vipi na matatizo? Tatizo lilipotokea, Mungu alidili nalo very positive. Nilichokiona kwa Mungu, hakuangalia mtu, aliangalia tatizo. Lakini sisi kwenye ndoa, mwanamke akikukosea huangalii tatizo, unamwangalia nani? Mwanamke. Unashindwa kumwakilisha Mungu ukiwa unajiita hivi, mimi ndio kichwa cha familia. Haki ya nani? Wewe sio kichwa, ila wewe ni nini? Unyayo wa familia.